الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي المختار وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار ومن مشى على نهجهم وسار. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziadati ya rahma kiongozi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kutujalia kuipata katika siku hii ya leo na ndani ya mwezi huu mtukufu. Na wahusieni watukufu wa Islamu kumcha Allah sambamba na kuisisitiza nafsi yangu kuihusia katika suala zima la kumcha Allah, kwani kumcha Allah ndiko tutapata salama mbele ya Allah kupitia ibada ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ama Allah subhanahu wa ta'ala akipenda, tutakuwa na unwani faida za mwezi huu, mwezi ambao wa mfunguo tatu, lakini sambamba na tukio lake kubwa la ibada ya hija. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, yasalunaka anil ahilla kul hiya mawaqitu linnasi wal hajji. Sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Abu Jafar akiwepo na Rabii, mwingine anaitwa Al-Aliya. Watu hawa, taarifa iliyotoka kwa Abu Jafar, walimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, walisema ya Rasulullah, lima khuliqatil ahilla, kwa nini umeumbwa mwezi? Sahaba wanamuuliza Mtume, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea huu mwezi, lengo lake ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala akamletea majibu Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo aliyokuwa anaulizwa kuhusiana na mwezi, tena al-ahilla, mwezi muandamo. Allah akamwambia Mtume, yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza masahaba zako kuhusiana na mwezi. Kul, sema uwe Mtume, waambie huo mwezi mawaqitu linnas wal haji, waambie mwezi ni nyakati za wanadamu, lakini na nyakati za hija. Wanadamu katika mfumo mzima wa maisha yao watakuwa wanautegemea mwezi. Mkulima hawezi kukurupuka akashika jembe kwenda kulima, lazima atahakikisha kwanza huu ni mwezi gani, ni mwezi wa kilimo, na atakapolima anajua wakati fulani utakuwa ndio wakati wa mavuno, ima amepata au amekosa, lakini wakati fulani, mwezi fulani ndio mwezi wa mavuno. Lakini kadhalika na wafanyakazi mbalimbali.
Watakuwa wanautegemea mwezi. Akina mama katika maumbile yao watakuwa wanautegemea mwezi. Mfumo wa maisha ya wanadamu yamekamatwa na kitu kinachoitwa mwezi. Allah anasema, waambie mawaqitu linnas, kazi ya mwezi ni kutambua nyakati kwa watu, lakini na kufahamu msimu wa hija unaingia wakati gani. Sisi watu wa pwani tutakuwa tunafahamu kwa namna mwezi ulivyozama, ima alfajiri au usiku, kwa namna wa nyakati ambazo mwezi umezama, tutakuwa tunafahamu maji baharini yatakuwa yanatoka muda fulani, yatakuwa yanajaa muda fulani. Mawaqitu linnas, hizi ni nyakati za watu kuendesha mambo yao. Lakini walhaji, na kufahamu mawasimu lhaji, misimu ya hija inaingia katika nyakati zipi, kwa kufahamu mwezi. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakapokea majibu haya ya kutambua mwezi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa maswali. Moja katika swali ambalo Mtume aliulizwa, ayul a'mali afdalu, matendo gani ni bora? Yani matendo yepi ukiyafanya matendo hayo yanakuwa na ubora mkubwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia muulizaji, imanu billahi wa rasulihi, matendo yaliyokuwa bora ni kitendo cha kumwamini Allah, kutengeneza imani yako Muislamu, ukamwamini vizuri Allah, ukamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo ni katika matendo yaliyokuwa bora Muislamu kukaa nayo katika kifua chake. Muulizaji alipotosheka na majibu, akapata hamu ya kuuliza swali jingine, akamwambia thumma madha, kisha matendo gani mengine ambayo yatakuwa bora tukiachana na haya ulionijibu? Mtume akamwambia jihadu fi sabilillah, kupambana katika dini ya Allah. Wenye ilmu wakitumia elimu zao katika kuhakikisha dini ya Allah inakwenda mbele, yuko katika jihadi ya kuipigania dini yake. Mwenye pesa akitumia pesa zake vizuri kwa sababu ya dini, itakuwa anaipigania dini yake. Lakini hata yule mtaalamu aliyekuwa hospitali na elimu yake ya tiba ikawa anaitumia elimu yake, lakini lengo kuwasaidia Waislamu wenzake, lengo kuwaokoa Waislamu wanaoteseka na maradhi yanayowasumbua katika miili yao, itakuwa anatumia elimu yake kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kupambania dini ya Allah, kuishikia dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muulizaji akanogewa tena na jibu hili, akamuuliza Mtume, thumma ayu thumma madha, kisha kitu gani? Mtume akamwambia jengine, hajju mabrurun, hija yenye kukubalika, hija yenye kukubalika. Alhajju mabruru laisa lahu jazau illa aljanna, hija yenye kukubalika, Mtume anasema haina malipo isipokuwa ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akamalizia hivyo, na ndio mahalu shahid. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja hija kama ni matendo yaliyokuwa bora, matendo yaliyokuwa sahihi Muislamu akishikamana. Lakini Mtume kasema hija yenye kukubalika, ikikubalika ni katika matendo yaliyokuwa bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwezi ni kazi yake kuangalia nyakati za watu. Tuko katika maeneo ya hija, wako ndugu zetu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia Kupata neema hii ya kuchukua thawabu hizi, Allah wajalie. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, yule alhaj anapotoka katika hija sawasawa na siku aliyezaliwa na mama yake, maana yake hana dhambi hata moja, yote Allah amemwondoshea. Maana yake ni matendo yaliyokuwa makubwa. Niwahusie ndugu zangu, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala atawajalia kupata neema hii, si vibaya kwenda kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika viwanja vitakatifu. Lakini ndugu zangu, hii hija ina manufaa yaliyokuwa makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza moja katika hilo kwamba yule alhaj anatoka katika hija kama amezaliwa na mama yake. Alhaji mabruru laisa lahu jazau illa aljanna, haina malipo isipokuwa ni pepo tu basi. Moja katika thawabu au faida nyingine inayopatikana katika haya maeneo ya hija, alhaj akishatoka katika mji wake kuelekea katika viwanja vya hija, zile ibada zinazomzunguka yeye ndiyo zinamsababisha awe na neema kubwa au na sehemu kubwa ya maslahi ya kupata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Moja katika hayo ni kile kitendo cha kujidhalilisha, ni kile kitendo cha kuonyesha unyenyekevu. Mambo haya mawili yanapatikana katika viwanja vya Makka. Mfano, katika unyenyekevu mkubwa wanaofanya maalhaji, huwezi kufika katika viwanja hivi ikiwa hauna uwezo. Jambo la kwanza, ametoa mali zake, ametoa mali zake, tena mali ambayo kama unaweka mtaji, manake ni sehemu kubwa ya mtaji, lakini akaitoa kwa sababu ya Allah. Na Allah anasema toeni mali zenu, toeni mali zenu, hal adullukum ala tijara tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi, mwisho wa aya, watujahidun, watu kupambana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa sehemu ya kwanza, alhaj ametoa mali, mali ambayo sio alikuwa ana shida nayo, ana shida nayo, lakini kwa sababu ya Allah yeye ameitoa. Jambo la pili, kujidhalilisha mbele ya Allah. Wakati mtu ameshazoea kuvaa mavazi yake, kuna watu wamezoea kuvaa suti, wamezoea kuvaa suruali na suti yake na koti lake, lakini amefika mbele ya Allah anaambiwa hizi zote zitoe, vaa shuka ile pale. Mtu ambaye hajawahi kuvaa shuka, huku ni kujidhalilisha, ni kudhalilika. Lakini anadhalilika mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hajawahi kutoa nywele zake zote, ananyoa kwa kupunguza, kwa kutaka yeye mwenyewe. Anafika mahala anaambiwa, nenda pale katoe nywele zako, nenda pale katoe kucha zako. Huu mti unaona, hii miti hairuhusiwi kukatwa, ukikata basi jambo lako limeharibika. Uruhusiwi kufanya jambo kadha, jambo kadha uruhusiwi. Mambo ambayo ya kidhalilifu yeye ambayo anakwenda kushikamana nayo, lakini kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala anayafanya. Ndiyo Mtume akamwambia, ikikubalika, laisa lahu jazaa'un illa aljanna, hakuna malipo atakayoyapata isipokuwa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya huu unyenyekevu mkubwa aliyouonyesha, kwa sababu ya sadaka kubwa na mali kubwa aliyoitoa kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni moja katika faida ambazo zinapatikana katika maeneo ya hija. Lakini faida nyingine inayokuja kupatikana, innal hajja, hakika ya hija, mu'tamarun adhimun, hija ni mkusanyiko uliokuwa mkubwa, mkusanyiko ambao unatoa watu maeneo mbalimbali, wa mataifa mbalimbali, wenye rangi mbalimbali, lakini watu hao wana elimu mbalimbali, Wana mambo mbalimbali waliokuwa nayo. Kitendo cha kukusanyika sehemu moja, ulama anasema idha jitamaa kullu hizbi bihizbihi, likikusanyika kila kundi na kundi jengine, kinachotokea pale kuulizana, vipi mwenzangu wa kwenu, changamoto ya dini ikoje? Changamoto ya maisha ikoje? Changamoto ya kitu fulani ikoje? Tayari alhaji huyu anaongeza faida nyingine baada ya faida ile aliyompa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayari watu wanaulizana, kwenu kuna maisha gani? Kuna mazingira gani ya dini? Ugumu wa dini ukoje? Atamwambia uko hivi, uko hivi, uko hivi. Tayari anapata kitu cha kurudi nacho katika maeneo yake. Ule mkutano uliowakusanya katika sehemu moja. Ulama anaendelea kusema, anasema innal mujtamaa, hakika mkusanyiko wa watu, huwa mu'dhamu wasilati, ni wasila iliyokuwa kubwa, ni kiunganishi kilichokuwa kikubwa, limujtamai lumma, ya kusimamisha na kuukusanya umma wa tauhidi lkalma, na kuwa na tamko moja. Wanapotoka wanatoka na adhima moja. Mahujaji wanakaa wanaulizana changamoto, nyinyi wa China changamoto kwenu zikoje? Nyinyi wa Tanzania changamoto kwenu zikoje? Nyinyi wa Hindi kwenu changamoto zikoje? Kwetu iko hivi, kwetu iko hivi. Wanabadilishana mawazo baada ya kupata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wanakwenda kupata neema nyingine ya kusomeshana mazingira ya kila eneo, kisha wakirudi wanarudi katika hali ambayo sio ile waliotoka nayo. Udu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Usikum marrata thaniya wa nafsi bitaqwa Allah, na wahusia kwa mara ya pili kumcha Allah na kuilazimisha nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tunaangalia faida chache katika faida za hii misimu ya hija. Tumeona maalhaji wanarudi wakiwa na thawabu zilizokuwa nyingi, lakini pia tukaona faida ya pili, wanarudi wakiwa na mitazamo mingine, kwa sababu huyu kashatole mtazamo wa kijijini kwake, mazingira aliyoyazoea, anarudi na idea nyingine, anarudi na mtazamo mwingine, ima wa kimaisha ama ima wa kidini. Namna gani ataipeleka mbele dini? Tayari ameshasoma namna wenzetu wanavyokwenda, na yeye anarudi akiwa ana kitu kipya. Ama faida ya tatu, ulama anasema faqad amara Allahu bisiri fil ardi, Allah ameamrisha wanadamu watembee katika ardhi, waangaike kuizinguka hii dunia. Kama nitaikumbuka vizuri ile aya, Allah anasema fasiru fil ardi fandhuru kaifa kana aqibatul mukadhibin, tembeheni katika ardhi. Allah anatuambia Waislamu tutembee katika ardhi, lakini mwishoni akitueleza malengo, utembeaji wenu tazameni mwisho wa ukadhibishaji ulikuwaje. Allah anatutaka turudi na kitu, tutoke pale tulipo kwenye fikra kwamba hatutofufuliwa, hatutahesabiwa, lakini tembeeni katika ardhi alafu muone mwisho wa watu waliokadhibisha kama mlivyo nyinyi ulikuwaje mwisho wake. Sasa Allah anatuonesha faida za kutembea katika ardhi. Ulama akasema unapotembea katika ardhi, lengo listibsari, kwa ajili ya kuona mazingira mbalimbali, wal i'tibar, na kuzingatia utakachokiona. Fafihi, katika kufanya kazi hiyo, ndani ya kuchunguza hilo, miongoni mwake utakuta min maarifati ahwali nnas, Utakuwa unatambua hali za watu mbalimbali uliowakuta katika maeneo hayo. Faida ya tatu ya hija, Allah anatuonyesha kwamba tuna vitu tutavisoma sisi vijana wa leo. Ikitokea bahati hata kwenda Dar es Salaam, unarudi ukiwa na mnyoo wa nywele mpya ambao pale kijijini kwenu haupo. Ukirudi unarudi na ulegezaji wa suruali mpya. Ukirudi unarudi na utembeaji mpya. Allah hakutufundisha hilo. Allah ametaka tutembee katika ardhi, alafu tuone. Tukishatazama kama mwalimu atarudi katika madarasa yake, hatokuwa na mtazamo ule aliyokuwa nao kabla ya kutoka, atarudi na mtazamo mwingine. Kumbe wenzangu darasa zao wanaziendesha hivi, wanaziendesha hivi. Ili nifanikiwe, natakiwa niwe kama yule Mwarabu niliyokuta mtaa wa pili pale, au kama yule Muhindi niliyokaa naye pale, au kama yule Mchina aliyonielezea fanya hivi fanya hivi, darasa litakwenda vizuri. Na kama imamu atatoka katika eneo alokuwa nalo la kiuzoefu, namna ya kuwalea waumini wake, atakwenda katika mtazamo mwingine, kwa sababu tayari ameshapata faida ya watu wengi. Kule kukaa pamoja kumemsomesha vitu vingi wanavyoulizana watu. Na kama katika maisha utatoka katika mfumo uliokuwa nao, lakini huko tunapigia mfano mbali, hata hapa mjini, faida ya hijra, nenda kijijini, nenda kaangalie neema za Allah subhanahu wa ta'ala alivyoweka mito, mito ambayo haisiyokauka kwa jua la aina yoyote. Unarudi kutoka kijijini kuja mjini ukiwa na mtazamo mwingine. Kumbe tunakaa vijana hapa mjini tunalalamika hali ngumu, kumbe Allah ametandika neema kule, ametandika maji yake ambayo haulipii bili na wala hauhesabiwi units, unachukua unavyotaka. Ndugu zanguni, faida ya hijra ni kubwa, lakini matatizo yaliyokuwa makubwa sisi wanadamu wa leo, hata ulitokea ulikwenda wapi, urudi na jambo la kuunyanyua mji wako, hurudi na jambo la kuwanyanyua vijana wenzako, hurudi na jambo la kuwanyanyua vijana wenzako, mabinti wenzako, akina mama wenzako. Unarudi afadhali ulivyokuwa zamani uko pale kuliko ulivyotoka. Hatujapata faida ya hijra, hatujapata faida ya kuhama kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine. Allah alivyotutaka tutoke hapa twende sehemu nyingine tukajifunze, hacha kupata thawabu, kwa sababu Allah kila anachokufundisha ndani yake kuna vitu viwili. Anakufundisha kupata ridhaa ya kwake yeye, lakini anakufundisha kupata maisha katika dunia yako, kwa sababu tunaishi katika dunia. Wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau fungu lako katika dunia. Waja'alna an-nahara ma'asha, tumeufanya mchana ni wakati wa kutafuta maisha. Fa idha qudiyati salah fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah, mtafute fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah aliyajua haya. Kwa hiyo kila Allah anachotuambia ndani yake kuna vitu viwili, kuna faida ya radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kuna faida ya wewe katika maisha yako. Allah alivyoikataza pombe, alijua pombe inapoteza mali. Allah alikuwa analinda mali yako. Pombe inaondosha akili, Allah alikuwa analinda akili yako. Mtazame mlevi wa aina yoyote, akishapiga vitu vyake, wanakotokea watu ndio kibla chake. Watu wazima washanielewa, kule wanakotokea watu ndio kibla chake huko huko. Kwa hiyo haya ni matatizo. Allah analinda mtaji wako na akili zako. Ndugu zanguni, tunapeana faida chache hizi za kufanya hijra. Ukifanya hijra kwenda sehemu nyingine, hebu njoo na kitu kipya, hebu rudi ukiwa umejifunza kitu, ili uweze kupata faida wewe katika maisha yako, lakini pia waweze kupata faida vijana wenzako, watoke hapo walipo waweze kunyanyuka kwenda sehemu nyingine. Si vyema ukawa umeganda pale pale. Uislamu haumtaki Muislamu awe hivyo, haumtaki Muislamu Asiwe mtu mwenye kutafakari, mwenye kuzingatia, mwenye kujitoa sehemu fulani akanyanyuka akenda sehemu fulani. Ulikuwa unafanya biashara fulani, lakini ndani ya miaka kadhaa haikuletei manufaa, basi fanya hijra, acha biashara hiyo, ingia kwenye biashara nyingine, alafu uone, je, na huku itakuwa hivyo hivyo? Using'ang'anie kuwa muuza limao, basi miaka 30 ni muuza limao tu, toka hapo amia sehemu nyingine. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha faida ya hijra. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wenye kusikiliza maneno na kufuata zuri katika hayo maneno. Allahumma a'izza al-islama wal muslimin wa adhillu shirka wal mushrikin wa naqsu a'daika a'daa ad-din wa nakhtim lana bi sa'adatika minka ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka samiu du'a ya rabbal alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un walhamdulillahi 'ala tamami wal kamal. Aqimis salah.
Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya.